Biashara yangu nimeianzia Kariakoo na kama miaka 7 kwenye biashara hii.
Bwana, biashara imeanza kufanyia Ubungo hii.
Biashara yangu awamu ya kwanza kabisa nimeanzia Ubungo ndani stendi ya zamani.
Nilianza biashara yangu Magomeni.
Swala kwa mama lazima, kwa sababu sisi wafanyakazi wadogo hatuna makao maalum, kwa maana hiyo hii sehemu ya pili.
Mara nyingi sana tunavyokimbizana na sisi huwa tunakutana nao, unabidi unakimbia, ndio maisha yetu ndo kama hivi ya kukimbizana barabarani.
Kwa makwangu nimetoka Magomeni nikaenda wilaya ya Ilala, maana hii Kinondoni, ambapo pale Buguruni Sheri. Pale Buguruni Sheri mimi ndio mwanzilishi wa biashara kama hizi hapa.
Nimetoka Kariakoo nikaenda Buguruni, Buguruni nimekuja hapa, hapa nishaenda Mwenge nikarudi tena hapa. Kama mara 4.
Kwa mara ya kwanza wakati tukiwa bado tuko hapo stendi ya zamani, walikuwa vijana wanapita wanachukua ushuru shilingi 500, lakini mimi nilikuwa sijui inaenda wapi, isipokuwa wakija inabidi tuwape hiyo 500.
Bwana, hapa ushuru ni hakuna, lakini isipokuwa tu sisi wenyewe tunajichangisha visenti kidogo kwa ajili ya mazingira yetu kukaa masafi.
Kwa Kariakoo tulikuwa tunatoa ushuru kila siku 1000. Ila kwa kweli sijajua naenda wapi.
Biashara za barabarani hazinaga ushuru. Ila tu anapokuja site ndio hivyo wanakuja na kutimueni. Ndio hivyo mtajuana mbele kwa mbele huko huko, lakini biashara ya barabarani hakuna ushuru. Ila tu wanakuwepo watu ambaye kama ni watemi fulani wanaamua kuanzisha mtindo kama huo, na kutokana na maslahi yao. No.
Kama sehemu za masoko, kwanza masoko yenyewe wanatengeneza ni mbali na kama barabarani, halafu isitoshe sehemu zenyewe za sokoni humo, yani upataji labda wa nafasi inakuwa ni bei kubwa. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaopata zile nafasi ni watu wenye kipato cha juu.
Ninaweza kufanya biashara Kariakoo nikafungua filamu kweli? Gharama.
Ni biashara ya sokoni kwa kweli haina, kutokana na muda. Muda wa sokoni na maana kuanzia saa 12 mpaka saa 12 ya jioni. Sasa kuna watu kama sisi wengine tuna shughuli zetu ambayo tumejitengenezea mazingira upande mwingine. Kwa hiyo tumeona kwamba formula tuanzie jioni kuanzia saa 10 sawa na kuendelea.
Unaweza kukuta ndio mimi nilikuwa na shida kweli nipate sehemu ya kutulia na sehemu ya kufanyia biashara kwa kudumu. Ina maana mimi kama mimi kwanza, upande mwingine hapa uchaguzi utakapopita tu muda si mrefu hapa hatokaa mtu. Nafikiri kwamba kila mtu anaelewa, Mtanzania yoyote anaelewa kwamba wafanyakazi wadogo ni watu ambao yani wanasumbuliwa mara kwa mara, hasa uchaguzi unapopita.